Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Nipende tu kutoa shukrani zangu za dhati kwa kuendelea kuchagua Sam Media, kwani sisi ni watu wa muhimu sana kwako, tunaokufikishia habari zote za kimichezo wakati wote na muda wote. Na habari kubwa tuko na usiku wa leo ni kuhusiana na ushindi wa nguvu kabisa ambao Simba Sport Club wekundu wa Msimbazi ambao wameweza kuibuka nao katika viwanja vya Chamazi, huku wameweza kuibuka na ushindi huo dhidi ya Power Dynamos kutokea huko nchini Zambia. Licha ya kwamba mwanzo kipindi cha kwanza Simba walipoteza na kupagawa kabisa na kupoteana, hawakuamini kama kwanza wangeweza kuibuka na ushindi kama huu walioweza kuibuka nao, lakini hatimaye wameibuka na ushindi wa nguvu kabisa kama masiala. Sasa kabla sija kujuza kiundani zaidi hata mbinu ambazo wekundu wa Msimbazi Simba wameweza kuzitumia mpaka kupata ushindi huo, licha ya kwamba hawajafunga wao, ni kukumbusha tu kwamba hii ni Sam Media. Kama hujaweza kusubscribe tu ni kusiuweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe ili tuweze kwenda sambamba na ili hata siku nyingine uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi kabisa pasipo tabu yoyote. Wekundu wa Msimbazi Simba leo ambao wameweza kushuka dimbani kuikabili timu ya Power Dynamos kutokea huko nchini Zambia. Tukumbuke mara ya mwisho Simba walikuwa ugenini, walicheza huko nchini Zambia, hatimaye wakatoka sare ya sare, yani 2-2 wakatoka sare, lakini hatimaye leo wekundu wa Msimbazi Simba ambapo walishuka dimbani kuikabili timu ya Power Dynamos, ambapo tukaona kipindi cha kwanza Simba walipoteana kweli kweli, na mashabiki wa Simba wakaanza kutupa lawama kwa kocha Robertinho kwamba huyu kocha hajui kupanga kikosi vizuri, kocha ana mapungufu makubwa sana, hawezi kuipanga timu ikaweza kupata ushindi. Lakini hatimaye lawama hizo, lakini baadaye matokeo yakaja kubadilika, tukaona kipindi hicho hicho cha kwanza dakika ya 16 Power Dynamos mchezaji wa kiboko kabisa Mtundu Mtaramu kutokea huko Power Dynamos akawa amefunga goli la kibabe la nyuklia lililompoteza golikipa wa Simba. Yeye mabeki walipoteana, hatimaye wakaacha kuwa makini na hatimaye mpinzani huyo kutokea Power Dynamos akameachia bonge la kombora lililompoteza golikipa, pia goli ambalo liliwapoteza mabeki, hatimaye akapiga bonge la shuti la kibabe kipindi hicho cha kwanza dakika ya 16. Hatimaye Power Dynamos akawa ametangulia kushinda bao moja la kibabe kabisa, huku Simba wakawa wamepoteana na wakawa hawaamini kama leo wataibuka na ushindi. Lakini bado kwa mashabiki wa Simba lawama zikaendelea kusalia pale pale. Robertinho hajui kupanga kikosi vizuri, Robertinho ana mapungufu, lakini hatimaye tukaona kipindi cha kwanza kikawa kimeisha namna hiyo. Lakini kipindi cha pili hatimaye kocha Robertinho alifanya mabadiliko na kumwingiza John Bocco ambapo aliingia kipindi cha pili, lakini akamwingiza pia Kanouté, wakaenda kubadilisha mchezo. Hatimaye tukaona wekundu wa Msimbazi Simba waliendelea kuongeza mashambulizi ya nguvu, huku Power Dynamos wakaanza kupoteana. Hatimaye tukaona pasi iliyoenda kwa Clatous Chota Chama kwa Bocco, hatimaye tukaona mpira ambao ulipigwa, hatimaye tukaona Power Dynamos wakapoteana. Hatimaye mchezaji wa Power Dynamos akajichanganya mwenyewe akajifunga. Hatimaye wekundu wa Msimbazi Simba wakawa wamejipatia ushindi wa goli la kibabe kabisa kipindi cha pili hicho. Na waliokuwa wamekatia tamaa Simba Sport Club ikara kwao wakaanza kujutia. Hatimaye wekundu wa Msimbazi Simba wamefanikiwa kupita raundi ya pili. Sasa wanasubiria tu raundi ya pili. Katika raundi ya kwanza wameshakwisha kupita, kwa hiyo wanasubiri mchezo mwingine wa raundi ya pili, watapangwa na nani na itakuwaje? Je, wekundu wa Msimbazi Simba kwa kiwango hiki walichokuwa nacho kweli watazidi kufika hatua baada ya hatua, au ndo watazidi kutolewa, au ndo watatolewa mapema? Maana Simba wanaonekana bado kuna tatizo kidogo kati yao. Je, tatizo lipo kwa wachezaji wa Simba au tatizo lipo kwa kocha Robertinho? Mpaka sasa watu wengi wamekuwa wakijiuliza maswali mengi. Shida iko wapi? Simba amefanya usajili wa nguvu kweli kweli katika msimu huu wa mwaka 2023 2024, lakini shida inakuwa wapi? Kwa nini Simba wanapata wakati mgumu wa kuweza kufunga na wakati wana wachezaji wazuri tena wachezaji wa kimataifa, lakini wanapata shida ya kuweza kupata ushindi wa nguvu tena wa kibabe kama Simba hiyo iliyokuwa ya zamani? Shida iko wapi? Shida ipo kwa kocha Robertinho au shida ipo kwa wachezaji? Ngoja tuone raundi ya pili watapangwa na nani. Lakini unaweza kutuma komenti yako kuhusiana na shida kwa Simba. Je, shida ipo kwa wachezaji au shida ipo kwa kocha Robertinho? Tuma komenti yako hapo nasi tutakujibu. Kama hujaweza kusubscribe nikusitu endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali, maana support yako ni ya muhimu sana kwetu. Langu jina naitwa Official Sam, lakini unaweza kunifollow pia huko Instagram kwa jina la Sam Media TZ, na hii ni Sam Media Online TV.